Ujauzito ni wa kwako, unaukataa vipi?
Ashura nitakuvuruga.
Wewe nivuruge, usinivuruge, lakini ujauzito ni wa kwako.
Nakwambia
Sina mwanaume mwingine wa aina yoyote zaidi yako wewe. Iweje ukatae ujauzito?
unajua nitakuvuruga afu mtaa wote hamna hata mmoja huja kutetea.
Wewe nivuruge, usinivuruge, lakini ujauzito ni wa kwako.
Wewe tabia uliokuwa nayo, tabia wewe ukachukua tabia uliokuwa nayo kwa Ashura mimi hujaitwa kwangu mimi. Ashura nitakuvuruga, nakwambia tena. Hiyo mimba mimi sio yangu.
Ujauzito wa kwako unakataa vipi?
Sio yangu, sasa unalazimisha sio yangu wapelekee wenye nayo huko kwa lazima.
Wewe ndio mwanaume wangu, unaniambiaje niende kwa mwanaume mwingine wakati ndio mwanaume wangu na ujauzito ni wa
Ashura nitakushika usini kukuvuruga. Hapo usija.
Sikiza, sikiza. Bro, unamfanya nini huyu mwanamke? Unamfanya nini huyu mwanamke?
Wewe brother vipi?
Sikiza, mbona mnapenda kuonea wanawake nyinyi? Mbona mnapenda kuonea wanawake? Pigana na mimi.
Wewe kaka vipi?
Sikiza wewe, wanawake nyinyi mnanyanyaswa kila siku, sisi tunataka haki zenu, wewe pigana na mimi bro.
Hivi uone nini kinachoendelea?
Bro, sikiza, pigana na mimi. Pigana na mimi.
Wewe kaka vipi?
Tulia wewe, wanawake, mimi nakutetea wewe.
Bulacha.
Pigana na mimi.
Bulacha. Bulacha.
Eh?
Mawani kakobe.
Nini?
Je, tuna choti hapo unatuharibia choti.
Mnashuti?
Tunapeleka kwenye televisheni hiyo. Unatuharibia jiji choti yetu hapo.
Da.
Hebu ondoka jako hapa bwana.
Da bro, samanini bwana. Hivi vitu tatizo Uswahilini hatujazoea.
Toka jako huko. Umesikia? Hiyo choti chaharibika hiyo, inabidi turudie kitu cha.
Asante kwenye mudi.
Hakuna cha mudi wala miti hapa. Tunarudia kitu.
Kashaondoka, tunaendelea.
Chichendi bai. Aje.
Ashura nitakuvuruga.
Nivuruge lakini ujauzito.